Kwetu ni fainali.
Pengine leo mmewafuta machozi watani wenu.
Tumewafuta, tumewapigia mtu wao anawasumbua.
Mmewasaidia.
Kama wao tu, si anatusumbua Gadube na hao wanawasumbua Ihefu. Kwa hiyo hapa ni ngoma draw.
Dube wanasumbua kumbe.
Jana kapigwa huko goli 3, akikutana na Simba hapa anamkamia hapa. Alafu wasemaji wake lopo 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 lopo, hakuna lolote.
Watu wanakuambia
Ngoma draw. Nishampigia mtu wake hapa. Asubiri tu.
asubiri. Pengine sasa vipi yule ambaye alikuwa wanamzungumza? Naona kwamba leo kocha Robertinho amesikia kilio chenu. General Moses Phiri kaingia katupia kamba.
Phiri so yani si karibia mechi ya ngapi Phiri? Mechi zote ngumu Phiri huwa anatukomboa. Yani kama anatuumbua, yani niseme kwamba mimi mnaniweka bench.
Wanaombua.
Naweza kusema hivyo kwamba kama wanatuumbua kwamba mimi wananiweka bench, ngoja nifanye sasa kitu. Nakumbuka tulicheza na nani Prisons kule, alicheza dakika chache tu akasababisha mkwaju wa penalti. Tukacheza na Singida, mechi ilikuwa inaisha, akafunga goli la pili. Na leo hapo ulikuwa unaona alikuwa ameshatukamata, lakini alivyoingia kafunga goli la pili. Kwa hiyo yani Phiri atabaki kwa Phiri, wasimuweke sana benchi.
Pointi 3 leo mmechukua, mmezidiwa mchezo pamoja na Young Africans. Pengine tarehe 5 mechi itakuwa na ugumu kiasi gani? Unazungumza.
Hiyo si tushaimaliza hiyo kesi. Mbona kesi ishaisha muda sana. Yani si hatuna wasiwasi afu hatuogopi.
Hamuogopi.
Yani hatuogopi afu sina shaka wala sina wasiwasi.
Wenyeji wenyewe.
Yani nakula, nalala, yani si wazi, yani sina pressure. Mimi naomba tu niwe na afya njema, hiyo siku nifike nikiwa salama, nije niangalie boli, nichukue pointi zangu 3 kama mwaka jana, maisha yaendelee.
Wenyewe amesema mpaka waseme.
Yani mpaka waongee. Yani chuma lazima kitaenda hapo.
Shukuru sana.
Asante.
Bana mtazamaji, huyu alikuwa ni mke. Sasa tunakuja kwa mume mwenyewe ambaye amekuja. Waswahili wanasema kwamba Simba bila Yanga hainogi, maji ya mto Msimbazi ni wajaza mto Jangwani. Bana mume Yanga, tupe tathmini kwanza mchezo ambao nataka kwanza, unakubaliana na kauli ya mke amesema kwamba amewapiga mtu wenu leo?
Mimi nakubali katupigia mtu wetu na nakubali kweli kweli na nafurahi kweli kweli mpaka shuke daraja yule mbwa.
Nimefurahi. Acha utani.
Yule ex wangu yule nani F mpaka shuke daraja apigwe hata 9 leo, angepigwa hata 14 leo.
X1. Akosee heshima.
Mpaka shuke daraja.
Akosee heshima.
Ana adabu. Mwache afungwe tu. Leo mimi nilikuwa nataka mtoto afungwe. Kwa hiyo jinsi alivyofungwa mimi nimefurahi tu. Mwache afungwe pumbavu. Mwache afungwe tu. Goli hata 6 7 8 wangemfunga tu. Hizo 2 2 1 ni goli ndogo sana. Hadi mimi mwenyewe nimewalaumu Simba. Mnachezaje mpira hivi? Hawa wapigeni 9 hawa. Wapigeni 9 wakae chini kimya, walime mpunga wao basi. Kazi zipo nyingi, hata wakienda kulima mpunga inatosha. Wache wafungwe.
Sawa. Dakika 90 umezitazama, pengine tupe tathmini sasa mchezo, pengine Ihefu alizidiwa wapi katika mchezo wa leo? Tutoe sasa hasira sasa, tutoe hasira sasa tuongee kwa mpira.
Ihefu wenyewe wamezidiwa tu bwana wewe. Wamecheza na japo Simba wamecheza mpira mgumu sana ambao kwao ni mpira mgumu sana wamecheza, yani mpira mgumu sana. Lakini Simba leo wangecheza vizuri wale wangewafunga. Simba hajakuwa vizuri. Simba hajakuwa vizuri.
Kuniambia leo mechi ya leo imeamuliwa na mchezaji, quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Watu quality moja moja kwa upande wa Simba hakuwa vizuri.
Unasema Simba hakuwa vizuri pengine.
Quality moja moja. Saido ndo namuona kidogo anataka kufanya kitu ambacho labda kinakataa, lakini anataka kufanya vitu. Lakini wengine unamuona kama Chama alikuwa ameruzu, ametolewa. Unaona wengine kabisa ni wote karibia wote wamecheza solo hadi beki zenyewe. Na Phiri ndo kidogo aliwapa ahueni Simba. Na Phiri ndo mchezaji ambaye ana uwezo kucheza Simba dakika 90. Simba anacheza timu yoyote, nani Phiri anacheza timu yoyote. Lakini kwamba leo pale walipocheza Simba mcheza ovyo. Ovyo sana. Yaani mimi nilikuwa nataka wale Ihefu wafungwe sawa, Simba angefungwa sawa, lakini wamekutana chupa na mfuniko.
Chupa na mfuniko.
Wacha waumbuane wenyewe kwa wenyewe.
Sawa, baada ya hapa sasa mmewazidi pengine michezo mkiwa juu tarehe 5 sasa wenyewe wanasema mpaka mseme ni wenyeji katika mchezo wa tarehe 5.
Tarehe 5 Simba sisi tunamfunga. Sisi ndio watu ambao tunaongoza kumfunga Simba kuliko mtu yoyote katika mashindano yoyote yale. Sisi ndio tunaongoza kumfunga Simba. Tarehe 5 sisi hatusumbui. Sisi tuna timu bora sana Afrika. Tarehe 5 utaona kama marefa watachezesha fair.
Kama marefa
Watachezesha fair marefali, Simba anafungwa goli 6.
acha utani.
Kama hatopunguza magoli Simba anafungwa goli 6.
Sita hapa.
Kama marefa atachezesha fair, Simba anafungwa goli 6.
Marefa inabidi sasa waje.
Waje kimkakati kabisa kwamba wachezeshe wasibalance.
Kwa maagizo.
Wasije kwa maagizo. Kama refa atacheza fair. Mara nyingine unaweza tukasema refa anapewa hela, labda kumbe hawapewi hela, ni wameishia pale uwezo wao. Lakini kama wanakuja kuchezesha mpira, Simba sasa tunamfunga 6. Mimi nipo hapa.
Sawa. Tukimalizia sasa, pengine Young Africans Ally Kamwe amesema raundi hii mpaka raundi ya pili inakaribia, pengine alama 12 mnahakikisha mnazichukua. Pengine sasa slogan ya mwaka huu ubingwa na kimataifa ndo
Sisi mwaka jana tumefika fainali shirikisho, tumetolewa kwa kanuni hizi. Fainali, tumecheza fainali tena ugenini na tukapata matokeo mazuri tu. Sisi tunataka klabu bingwa tufike, japo viongozi wetu walikuwa wanataka tufike sisi makundi. Ni walivyotaka wao, lakini sisi tunafika fainali klabu bingwa sisi, na ili kombe tunalichukua NBC mara 3 mfululizo. Hilo amini usiamini kwamba tunachukua kombe hili na klabu bingwa hatutoki robo, sisi tunatoka nusu au fainali. Iishe pale fainali ndo tunahakikisha labda tumetoka pale, lakini kwamba sisi tumezamilia pakubwa sana. Hii Yanga ya wasomi, Yanga ya wasomi. Jopo lote la waandishi wa habari ni wasomi na watoto wadogo wenye umri mdogo na vichwa vinavyofanya kazi, vichwa ambavyo havijasinzia, kuanzia bosi, injinia mpaka wanaofuata wote wanakesha kwa ajili ya Yanga. Hadi bosi mwenyewe GSM wanakesha kwa ajili ya Yanga. Mimi nasema Yanga itafika mbali, tutokoa Afrika na Tanzania nzima.
Tukimalizia, pengine kiatu cha mfungaji bora msimu huu pengine hakina mwenyewe sasa hivi ngoma draw.
Kwa upande wa Yanga atachukua mtu yoyote. Max anafunga, Aziz Ki anafunga, Pacome anafunga, Mzinzi anafunga, yoyote atachukua. Na wala hata kama tukuchukua hainiumi kwa sababu kila mtu anafunga. Hatuna mchezaji mmoja ambaye tunasema atafunga goli moja. Huyu hadi sasa hivi tunavyoongea Aziz Ki na magoli 6. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akachukua.
Na leo yule ametimiza naye sita.
Sawa, sisi Aziz Ki ni moto mwingine. Nasema tu kwamba ukuta wa Simba ni kama ukuta wa udongo. Ukiulowesha maji unaingia ndani. Simba lazima aruhusu goli. Lazima aruhusu goli. Sasa sisi tarehe 5 turuhusu goli, tunamfunga goli 6.
Ndio tunaambia ukuta ile uko utotikisika.
Sio kutikisika tu, tunavunja vitu vyote. Tunabomoa, ni ukuta wa udongo, tunamwagia maji pipa zima. Au tunakuja yale maji kama ya fire, tunamwagia maji udongo unaloa.
Maji sio.
Yanga anachukua ubingwa na Simba anakula goli zaidi ya 5 kesho tarehe 5.
Tarehe 5. Wenyewe wanasema mpaka mseme. Sasa mnawaambiaje?
Bwana, sisi ndio hatunaga pressure, tunakwambia. Hatuna pressure. Tunashinda vizuri tu. Muangalie Azam tulompiga 3 hapa juzi. Yeye anaweza kucheza mpira kama ule tulicheza na kwa Azam? Hawezi. Mimi ninachosema tu mwandishi, Simba anakula goli 5. Asante sana.